Karibuni kwa maswali.
Labda Mheshimiwa Waziri, ungetueleza briefly kikao hichi cha kwenu leo kinalenga kufanya nini na maazimio au matokeo yake yatakuwa ni yapi?
Okay, hiki ni kikao kazi cha siku mbili. Leo ni kikao kikubwa zaidi kwa sababu kina wakuu wa taasisi wote wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kama mlivyoona mle ndani. Kesho kitakuwa na wajumbe wachache zaidi. Lakini kikubwa ni kuangalia maeneo mbalimbali ya utekelezaji katika wizara yetu. Kwa mfano, namna tunavyotekeleza bajeti, maana sasa hivi tumeshapitishwa bajeti yetu, utekelezaji na ufuatiliaji. Tunazungumza swala la utekelezaji wa mitaala mipya katika ngazi zote kuanzia shule ya msingi mpaka vyuo vya kati na vyuo vikuu. Tumeona wako pale. Tumezungumzia masuala ya uwekezaji katika maeneo ya elimu. Kwa mfano kesho tutakuwa tunazungumzia mapendekezo kutoka baadhi ya vyuo vyetu ambavyo wanataka kuwa na project ambazo ni PPP, kuhusisha sekta binafsi katika maeneo ya chuo. Tutakuwa na discussion hivyo. Lakini moja kubwa ambalo mmelisikia leo na bahati nzuri mlikuwepo wakati tunaliwasilishwa ni timu tuliyotengeneza ya kuhakikisha kwamba mifumo yetu inasomana, lakini vile vile tunamfahamu mwanafunzi, mtoto yote ambaye hapa Tanzania anasoma bila kujali anasoma katika shule gani. Sasa hivi takwimu zetu za shule tunazo kwa wanafunzi ambao wanakuja kufanya mitihani kwenye baraza la mitihani kwa sababu wanatumia mitaala ya taifa. Lakini wako wanaosoma kwa kutumia mitaala ya Cambridge na mitaala mingine ya nje, wale sasa hivi hawapo katika mfumo. Ndio maana kuna watu wanadhani kwamba elimu yetu yote ya msingi iko TAMISEMI, lakini kwa kweli sekta binafsi na yenyewe inatoa elimu. Kwa hiyo tuna utaratibu sasa hivi na utekelezaji utaanza, ambaye mtendaji mkuu wa baraza la mitihani atakuwa mwenyekiti wa kamati ya uendeshaji kuunganisha mifumo hii, alafu wajumbe wengine atakuwa mtendaji mkuu wa TCU na mtendaji mkuu wa NACTVET. Kazi kubwa itakuwa ni kuhakikisha kwamba shule yeyote ya serikali au ya binafsi itumie mitaala ya ndani au mitaala ya nje. Mwanafunzi anapoingia pale anapewa namba. Ile namba itaingia kwenye baraza la mitihani, hata kama hatakuja kufanya mitihani kwenye baraza la mitihani, lakini tutaweza kumfuatilia mtoto atakaposoma, akimaliza shule ya msingi, akienda sekondari tunamfuatilia kule kule, akienda chuo cha kati NACTVET wanampokea na namba tunaiona amekwenda kule, akienda chuo kikuu TCU inampokea tunamwona amekwenda kule. Kwa hiyo tutamfuatilia baadaye, hata tukitaka kujua ameenda kufanya kazi wapi, tunaweza tukamfuatilia. Tunajua baadaye mifumo hii ya kupata namba kwa kila Mtanzania itakuwa imekamilika, lakini sasa hivi tunataka tulianzishe mapema, kwa sababu sasa hivi mtu ukiulizwa tu tuna watoto wangapi darasa la kwanza hapa Tanzania, inabidi tuanze kuuliza shule binafsi, kwa sababu zile ambazo hazitumii mitaala ya taifa hazileti takwimu serikalini. Sasa kamishna wa elimu ana mamlaka ya kisheria, atatoa waraka, rasimu ya waraka itatengenezwa ambayo kazi yake ni kuhakikisha kwamba shule yote iliyosajiliwa hapa Tanzania bila kujali ni mtaala gani inapeleka takwimu kwenye baraza la mitihani. Rasimu hiyo itapelekwa kwa wenye shule binafsi, watatoa maoni yao, changamoto ziko wapi, itarudi, tutafanyia kazi changamoto, afu baadaye itakuwa ni waraka ambao itakuwa ni lazima kila mtu autekeleze. Hilo ni moja ambalo mmeliona tunalifanya hivi, na naamini ndani ya mwaka huu tutaweza kulianza kulifanya. Kwa ni kujadili namna ya kufanya kazi tu ndani ya wizara na kuhakikisha kwamba tunapata taarifa kutoka katika kila sekta mbalimbali. Mwanafunzi anaweza akarudia kwa sababu ya mchujo na matokeo. Lakini kwanza nirudie ile BEST, na nashukuru kwamba mmesoma. BEST inaitwa Basic Education Statistics of Tanzania. Ilikuwa TAMISEMI. Sasa kuiweka TAMISEMI ina maana kwamba ni Basic Education Statistics of Tanzania ya shule za serikali. Kwa sababu TAMISEMI inasimamia shule za serikali, inasimamia zahanati za serikali, inasimamia zile shughuli za serikali tu, lakini elimu inatolewa na sekta binafsi vile vile. Kwa sasa hivi ile dawati linaloshughulikia BEST limerudishwa Wizara ya Elimu. Kwa hiyo shule yoyote na shule zote hapa Tanzania zinasajiliwa na Kamishna wa Elimu ambayo kwa Wizara ya Elimu. Kwa hiyo tutachukua taarifa kutoka TAMISEMI zitakuja huku na tutazifuatilia. Hasa pamoja na swali lako hili, ni vizuri nifafanue kitu kimoja kikubwa ambacho ukiacha hiyo ya kusema kwamba kuna wanafunzi wanarudia, tatizo la kutokuwa na mfumo ambao unasomeka kama nilivyokuwa nimesema ni kutokujua haraka wanafunzi wangapi wameacha shule. Kwa mfano, mwanafunzi akijiandikisha darasa la kwanza kwa shule hizi zinazotumia mtaala wa taifa, namba yake anapata namba kutoka baraza la mitihani. Lakini tunamsubiri mpaka anapokuja kufanya mtihani wa kumaliza shule ya msingi ndio tunakuja kujua huyu mwanafunzi yupo ama hayupo. Kumbe tungehitaji tukiangalia form 2 tujue katika wale walioingia darasa la kwanza ni wangapi wako form 2.
Darasa la pili, tukienda la tatu tuende hivyo hivyo. Kwa hata masuala ya kurudia kama amerudia na kadhalika tutakuwa tunayapata katika mfumo huo wa kitakwimu. Ndio maana nasema huu mfumo tunataka uanze kufanya kazi mwaka huu, na najua kabisa mtendaji mkuu wa baraza la mitihani pamoja kwamba ni mtaalamu mzuri, anaongoza vizuri, lakini yeye ni mtaalamu wa TEHAMA vile vile. Kwa atatusaidia sana kuongoza timu hiyo. Swali jingine? Kwa mfano, kama unampeleka mtoto wako shule binafsi, amefanya mtihani wa darasa la pili hakufanya vizuri, mzazi wakati mwingine atataka arudie ili awe amejiridhisha vizuri. Wengine shule zinawatema, zinaambia katafute shule nyingine. Kwa hili tutalitafutia siku tulizungumze kwa ujumla wake, lakini sisi tunapima maendeleo ya mwanafunzi akiwa kidato cha pili, tunampima akiwa darasa la nne na kuangalia jinsi shule inavyoenda, na inatusaidia vile vile kuhamasisha kujua kwamba tunavyotoa elimu kule inakwendaje. Swali jingine?
Labda mimi niulize nje ya takwimu, nirudi kwenye utekelezaji wa sera mpya na mitaala.
Yes. Yes.
So far tuko wapi? Kwamba tumeshatekeleza, imeanza kutumika, tuko wapi?
Yeah. Yes. Okay, labda hili nirudie tena kulieleza. Tuna sera ambayo sasa kupitia sera hiyo tuna mitaala mipya. Mitaala inaweza ikabadilika hata ndani ya mwaka mmoja, miaka miwili, kwa sababu mitaala ni more dynamic. Sera huwa inatupa mwongozo wa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo tunayo sera ambayo imefafanua namna ya utekelezaji. Na mitaala sasa imetungwa ambayo inaendana na sera hiyo. Kwa mfano, kwenye sera yetu hii ambayo tunaitekeleza sasa hivi, actually ndivyo ilivyokuwa hata 2014 ilivyotungwa. Shule ya msingi itakuwa ni miaka 6, lakini mwanafunzi akimaliza darasa la 6 hamalizi elimu. Lazima aende form 1, form 2, form 3, form 4, pale ndo anaruhusiwa kutoka katika mfumo wa elimu. Hiyo ni ya kisera. Kwa maana hiyo hata mitaala imetengenezwa kwa maana kwamba mtu akifika darasa la 6 atamaliza. Lakini tulikubaliana kwamba tusitekeleze kila kitu kwa mkupuo. Kwa sababu tungetekeleza kwa mkupuo ina maana sasa walioko darasa la 6 sasa hivi ingekuwa ndio mwisho. Na haiwezekani kwa sababu mtaala alioanza nao darasa la kwanza hauwezi ukamtosheleza yeye kumaliza shule ya msingi akiwa darasa la 6. Kwa hiyo tulisema kwamba tunaanza na elimu ya awali kwenye mitaala mipya. Huyu aliyoko elimu ya awali akifika darasa la 6 atakuwa amaliza shule ya msingi, na huyu lazima aende mpaka kidato cha 4. Lakini tukasema twende vile vile na darasa la kwanza. Halafu lakini tukasema tukisubiri darasa la kwanza mpaka afike la 6 itachukua muda mrefu. Hebu tujaribu kutafuta hatua hapa katikati za kuvuta haraka ili utekelezaji uende. Tukasema tutaruka darasa la pili tuende darasa la tatu. Kwa hiyo walioko darasa la tatu, wale wakifika darasa la 6 watakuwa wamemaliza shule ya msingi na lazima waende form 1, form 2, form 3, form 4. Sasa utaona katika shule za msingi sasa hivi mtaala mpya unatekelezwa elimu ya awali, darasa la kwanza, darasa la tatu. Aliko darasa la pili anatumia mtaala wa zamani. Darasa la 4 anatumia mtaala wa zamani, la 5 mtaala wa zamani, la 6 mtaala wa zamani, la 7 mtaala wa zamani. Ndio utekelezaji unavyoenda hivyo. Sasa tungeweza tukaishia hapo tukasema wale walioko darasa la tatu wakiingia kidato cha kwanza ndio atatekeleza mtaala mpya. Lakini hapo tukasema hebu tuone kama hatuwezi kukimbia, tukaanza na kidato cha kwanza vile vile. Kidato cha kwanza tukaona kwamba tunahitaji aina ya walimu kwa sababu kuna masomo, kwa mfano somo la ujasiriamali, biashara, sasa hivi ni la lazima kwa kila mtoto. Yaani matakwa ya waliotoa maoni kwamba tunataka watoto wetu wakimaliza waweze kujiajiri kama inabidi. Sasa anajiajirije hajui hata TRA unaandaje, unafunguaje vitabu vya hesabu, unasajili vipi kampuni na vitu kama vile. Kwa kila mtoto lazima ajifunze hilo. Sasa walimu hawapo wa kutosha. Kwa hiyo swala la ajira za walimu tunazungumza, na nadhani tutapata walimu wa biashara na tutaendelea kuwapata, wakitosheleza ndio utaanza utekelezaji. Na ndio maana tulijua tangu mwanzo utekelezaji utaenda kwa awamu. Lakini tukasema kwa upande wa mkondo wa amali tuanze nao tusichelewe, ambao ni shule chache sana zimeweza kukidhi vigezo. Hawa wameanza na mtaala mpya, wanakwenda nao. Wale wanaosoma elimu jumla, kwa sababu mikondo miwili, elimu jumla wataendelea kubaki na mtaala wa zamani, watakwenda nao mpaka kidato cha 4. Kwa hiyo sio ajabu ukienda sekondari sasa hivi utakuta kidato cha kwanza elimu jumla wanatumia mtaala uliokuwepo. Kidato cha kwanza elimu ya amali wanatumia mtaala mpya. Form 5 tungeweza tukasema tusubiri mpaka hawa wanaanza kidato cha kwanza wakimaliza ndio waingie form 5 waanze na mitaala mipya. Ingekuwa sawa tu, ila tungechelewa chelewa kutekeleza.
Lakini na sisi tukasema tujaribu kuanza form 5. Wakati tunataka kuanza utekelezaji wa form 5, kuna matatizo ya kiufundi kidogo tuliyaona. Tukasema madhali tulisema tutakuwa tunaenda kwa awamu, hembu form 5 isubiri ianze mwakani. Kwa hiyo mwakani form 5 wote watakuwa wanatumia mtaala mpya. Mwaka huu wanaendelea na mtaala wa zamani. Mwanzo kwa kweli matumaini yetu makubwa yalikuwa tuanze na form 5. Sasa nasema utekelezaji huu tunajifunza wakati tunatekeleza, na tunajua kwamba tutakutana na changamoto hapa na pale. Ili moja ambalo limesababisha tuahirishe form 5 ni form 5 tu, lakini elimu ya awali wanatekeleza, darasa la tatu wanatekeleza, mkondo wa amali kidato cha kwanza wanatekeleza, form 5 wataanza mwakani, wanaenda kusomea ualimu mwaka wa kwanza wote wanatumia mtaala mpya. Kwa hiyo tunaenda hivi. Tulijua tangu mwanzoni, na programu ya utekelezaji iliona kabisa kwamba tukisema tufanye mabadiliko yote kwa mkupuo tunaweza tukaleta vurugu. Na vile vile tulisema tusichukue tonge kubwa sana likatushinda kumeza na kutafuna. Kwa hiyo ndio maana tukakata hivyo vipande. Kwa hata kama tumeahirisha kidato cha tano, ni sehemu tu ya utekelezaji yale maono tulikuwa nayo tangu mwanzoni kwamba lazima tuende hatua kwa hatua. Wakati tunajadiliana na wadau, walichosema tu tunaomba mabadiliko yasilete vurugu kwenye mfumo wa elimu. Kwa hiyo ni muhimu sana na sisi wakati tunaangalia tuhakikishe kwamba tumejipanga kabla ya kuingia katika hatua nyingine. Lakini ukweli ni kwamba kwa shule za msingi tunaenda vizuri sana kwa sababu kila kitu kiko tayari na walimu wote wameshaandaliwa. Na hata kuandaa walimu ni vizuri watu wajue, sio kwamba, hebu tuchukue kwa mfano somo la physics, kidato cha kwanza, anayesoma science, somo la, si kwamba hilo somo limebadilika kihivyo. Kwa physics bado iko vile vile. Ni namna ya kupanga na mchanganyiko wa topic zile zile za physics na namna ya kudeliver. Kwa hiyo hata kuandaa walimu, sio kwamba walimu wanaenda kufundishwa upya sasa physics ajifunze mpaka afahamu. Ndio maana maandalizi ya walimu ni ya kuwaeleza tu namna mpya ya kudeliver. Kwa hiyo kwa kweli utekelezaji uko hivyo, na kikao hiki kitachambua vile vile, tutapata taarifa ya utekelezaji wa mitaala, na kama kuna changamoto tutaendelea kuzipata, na naamini tutakuwa tunapambana nazo.
Kuna klipu inatembea ya binti ambaye ana
Okay, sasa hapa ni vizuri sana tuelewe. Mitaala mipya kidato cha tano naleta masomo mapya mawili ambayo kila mtu lazima asome: Academic Communication na jingine la historia na maadili ya nchi yetu. Ndio mitaala mipya, na ni jambo zuri sana. Na kama nilivyosema, utekelezaji wake unaenda kwa awamu, kwa tunaanza mwakani. Kwa kweli tulipenda tuanze mwaka huu, lakini kwa sababu tuliona tukianza kuna changamoto tuliziona, tumeahirisha mpaka mwakani. Kwa hiyo hayo masomo hayakuwepo, ndio tumeyaanzisha. Mtu unaweza kusikiliza mtu anavyoongea ukadhani kwamba haya masomo yalikuwepo ila serikali sasa imeyafuta. Hapana. Haya masomo hayakuwepo ila serikali sasa imeyaanzisha. Ndio jambo muhimu. Masomo hayo mawili hayakuwepo, serikali imeanzisha. Na kwa sababu tuna roll out utekelezaji wa mitaala kama nilivyoeleza, mwakani tutaanza kuyafundisha. Na hata hivyo, hata tungeanza mwaka huu kwa kidato cha tano, walioko kidato cha sita wasingefanya kwa sababu walianza kidato cha tano na mitaala ya zamani. Kwa hiyo ni jambo zuri kwamba tumefanya hivyo, tunaenda katika utekelezaji. Hakuna sababu ya kuwa na taharuki. Na pengine kuna sababu, kwa sababu nimesikia kwamba ni masomo mazuri sana hayo, kwa hiyo tusiyaondoe. Maana yake ni kwamba ni masomo mazuri sana, kwa hiyo hongera sana serikali kwa sababu imeyaleta haya masomo ambayo hayakuwepo. Narudia tena, haya masomo hayakuwepo, mitaala mipya imeyaleta. Sasa ukisikiliza unaweza kadhani kwamba masomo haya yalikuwepo ila sasa yameondoshwa, kwa hiyo tunasema yarudishwe. Hayakuwepo, yameletwa kwamba sasa itakuwa mandatory kidato cha tano kama hivyo watasoma historia ya nchi yetu na maadili, watasoma academic communication, lakini utekelezaji unaenda kwa awamu. Na hata tukitekeleza mwakani, watatekeleza wale walioko form 5. Wa form 6 watakuwa hawajatekeleza hiyo, itaenda tu na mabadiliko yanakuwa hivyo. Tukisema tunabadilisha kila kitu kwa wakati mmoja italeta vurugu.
Asante mheshimiwa, lakini naomba la mwisho tu ushauri wako kwa wazazi, maana wanafunzi wengi wanalalamika kwamba wazazi wanawalazimisha kuchagua baadhi ya combination ambazo wao wanaona hawako comfortable nazo, na saa nyingine unakuta mwanafunzi anamuitikia mzazi, sawa, nitachukua hii, lakini akifika kwenye kujaza.
Okay. Kwanza niseme hivi, ukimaliza kidato cha nne, wewe mwanafunzi ndio unachagua unaenda kusoma tahasusi gani, yani combination zipi. Wewe mwanafunzi huchaguliwi na mtu yote, unajaza mwenyewe. Unajaza chaguo la kwanza, combination ya kwanza unayoipenda zaidi, alafu unasema kama sipati ya kwanza ya pili, kama sipati ya pili ya tatu. Anajaza mwanafunzi mwenyewe. Na wakati wa uchaguzi kuna kamati wizara yetu inashiriki, lakini inaongozwa na TAMISEMI kwa sababu hizi ni shule za serikali. Allocation ya wanafunzi inafaa kwenye shule za serikali kupitia TAMISEMI. Wizara yetu na kamishna wa elimu wanashiriki, wana utaratibu mzuri sana. Wanakuangalia umechagua taasisi, labda unataka kwenda kusoma PCM. Kama umefaulu vizuri, umefikia kiwango kile, basi unakwenda kwa sababu ndio ulichochagua. Lakini unaweza ukawa hujafikia, hujafaulu vizuri ya masomo matatu, wanaangalia uchaguzi wako wa pili. Kama umefaulu vizuri utapewa, kama ufaulu vizuri wataangalia ile ya tatu. Kama ufaulu vizuri ya tatu utakwenda. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu amesoma sayansi na masomo mengine ya arts. Ile masomo ya sayansi alivyochagua, chaguo la kwanza hakufaulu vizuri, chaguo la pili hakufaulu vizuri, la mwisho unaenda HKL. Lakini hiyo HKL utakuwa umechagua mwenyewe. Sisi serikali hatumpi mwanafunzi yeyote combination ya masomo ambayo hakuchagua yeye mwenyewe kwa hiari yake. Lakini sasa wazazi wana nafasi ya kushauri, walimu wana nafasi ya kushauri, uamuzi uko kwa mwanafunzi. Kwa wazazi tunawahimiza tu kwamba ni vizuri muongee na watoto wenu na vile vile muongee na walimu, kwa sababu mwalimu anaweza kawa anasema kabisa, anamwambia mwanafunzi, mbona anakuona wewe mzuri sana kwenye hesabu, kwa nini usichukue hii combination yenye hesabu? Mwanafunzi anasema sitaki, mimi nataka kwenda kusoma HKL. Sawa bwana. Mzazi naye anaweza akamshauri, lakini kwa upande wa serikali sisi tunaangalia alichojaza mwanafunzi. Hamna mzazi anaitwa shuleni kuja kumjazia mwanafunzi taasisi zake, na serikali hampangii mwanafunzi yote taasisi ambaye hajachagua kabisa, haijawahi kutokea, haitokei. Na uzuri wanatumia mfumo mzuri wa kompyuta ambao wanafanya iteration, wanaangalia uchaguzi wako wa kwanza, wanachukua wanafunzi mpaka ikifika mwisho, wanaangalia huyu hakupata kwa sababu hakufaulu kwenye combination, hakufaulu vizuri kwenye combination ya kwanza, anaenda ya pili. Kama hakupata atapata ya tatu, lakini hata ukipata ya tatu itakuwa ni ile iliyochagua. Kama ukuchagua combination ambazo umefaulu, unaweza ukawa ndio hivyo tena unaachwa, au utafutwe uambiwe bwana huku hujafaulu, lakini unajua ungeenda huku, unaweza ukapata kwenda form 5. Matokeo yakishatoka, kuna nafasi unaweza ukabadilisha hata combination. Unaweza kaangalia mwenyewe sasa, mimi kwa kweli nilikuwa nataka sana nikasome EGM, lakini naona kama hesabu hapa zimenipiga sana. Unaweza ukafanya mabadiliko ili uendane na zile combination ambazo unazo. Lakini baada ya yote mwanafunzi ndio anafanya uchaguzi. Na sisi wanafunzi ukifanya hivyo ni vizuri ushauriane na walimu wako vile vile. Unashauriwa, unaamua wewe. Shauriana na wazazi wako. Unashauriwa, unaamua wewe. Shauriana na watu unaowafahamu waliosoma, ndugu zako waliotangulia. Unashauriwa, maamuzi bado ni ya mwanafunzi. Sawa?
Asante sana, tunakushukuru mheshimiwa.
Asante. Asante.